Andika John chapter number 9 verses number 1. Biblia inasema ya kwamba na Yesu alipokuwa anapita akakutana na kijana aliyezaliwa ama mzee aliyezaliwa akiwa kipofu. Na Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wake wakamuuliza, ni nani aliyetenda dhambi kati yake na mama yake? Lakini Yesu akawaambia, sio yeye aliyetenda dhambi, sio mamake alitenda dhambi ama wazazi wake, lakini ilifanyika hivi ili Baba apokee utukufu. Praise the name of the living God. Ilifanyika hivyo yote, akazaliwa akiwa kipofu ili Baba apokee utukufu. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimekuja kuongea na mtu mahali hapa ambaye amepitia katika shida na mateso. Hiyo yote sio dhambi uliyofanya, sio familia iliyofanya, sio watu wenyu waliofanya, lakini ni ili Baba apokee utukufu. Haleluya! Geukia jirani yako mwambie shida sio wewe. Najua umeokoka na umekombolewa. Shida ni nani? Shida ni Baba anataka utukufu kupitia kwako. Na no ũgere mathĩna-inĩ maingĩ mũno nĩgetha Ngai amũkĩre ũgoci. Biblia inasema ya kwamba anakuranga utukufu na hawezi akagawana utukufu na mwanadamu, na sio yeye, sio mwana wa Adamu.